Tetemeko la ardhi lenye uzani wa 7.4 limetikisa mwambao mwa mashariki mwa Taiwani siku ya Jumatano na kuleta wasiwasi wa kutokea kwa tsunami katika kisiwa hicho na nchi majirani. Kitovu cha tetemeko hilo kipo takriban kilomita 18 kusini mwa mji wa Hualien na Taiwani, kwa mujibu wa mamlaka za jiolojia za Marekani. Hili ni tetemeko kubwa kuwahi kuikumba Taiwani katika kipindi cha miaka 25, mamlaka zimeongeza. Mawimbi ya tsunami yenye ukubwa wa hadi mita 3 yanatarajiwa kufika katika maeneo mengi ya pwani ya kusini magharibi mwa Japani, imesema mamlaka ya hali ya hewa ya Japani. Mamlaka za Ufilipino pia zimetoa onyo la kutokea kwa tsunami. Chombo cha habari cha China kimesema mtetemeko umefika katika maeneo ya pwani ya jimbo la kusini mashariki la Fujian. Septemba 1999, tetemeko lenye uzani wa 7.6 lilitikisa Taiwani na kusababisha vifo vya watu 2400. Watu wasiopungua wanne wamefariki kwenye tetemeko hilo pwani ya Taiwani siku ya Jumatano kufuatia tetemeko kubwa la ardhi kuikumba nchi hiyo. Kikosi cha zimamoto kimesema mtu mmoja alifariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa katika hifadhi ya taifa ya Torojo nje kidogo ya Hualien. Zaidi ya watu 50 wameripotiwa kujeruhiwa huku baadhi wakiwa wamenasa kwenye majengo na njia za chini ya ardhi jijini humo, kimeongeza kikosi hicho.